بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea na sharh ya SHAMÂIL AN-NABIY sallallahu alayhi wasallam, tukiwa kwenye mlango wa viatu vya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuliashiria namna viatu vya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi zikiendelea. Qala Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sawra at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, hadathana Ahmad ibn Mani' قال حدثنا أبو أحمد قال حدثنا سفيان عن السدي قال حدثني من سمع عمرو بن حريث يقول: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في نعلين مخصوفتين. Ndimuona mtu asema Amr ibn Hurayth, na kwenye isnadi yake kuna ma lam yusam, hadathani man sami'a Amr ibn Hurayth رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في نعلين مخصوفتين. Nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akiswali kwenye viatu viwili, yani akiswali na huku amevaa viatu viwili makhsufatain, ambao vimeshonwa ama vimepandikizwa. Yani makhsuf, al-khasf ni kupandisha kitu juu ya kitu, ndio viatu vya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa viatu sengine ikiwa vina shida iwe vitengeza mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni kazi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa sengine akifanya kwa mkono wake salawatu rabbi wa salamuhu alaihi, kama ilivyokuja kwenye Musnad al-Imam Ahmad hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha alipoulizwa ma kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yasna fi baiti, Mtume akiwa nyumbani wafanya nini? Qalat, akasema kama yasna'u ahadukum, kama vile mmoja wenu anavyofanya. Na hii kuonesha ndivyo watu walivyokuwa wakiishi majumbani kwao. Mtume alikuwa yuishi kama vile mnavyoishi nyinyi, yakhsifu na'la, akishona viatu vyake kwa mkono wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kuonesha masahaba ridwanullahi alaihim na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa wakiwa ndani ya majumba yao, kazi za kinyumbani sengine hufanya wao wenyewe, hufanya kwa mikono yao. Mtu yuraqi thauba, sengine mtu akifua nguo yake, akitengeza nguo yake, akishona nguo yake. Ilikuwa ni kazi ambazo wanaume hufanya ndani ya nyumba, na hii kuonesha kwamba hivi ndivyo wanaume wafaa waishi ndani ya majumba, sio kwamba ukiingia ndani ya nyumba hufanyi chochote, hata kikombe huwezi kuondosha. La, hizi si katika akhlaqi za wanaume. Yani yafaa mtu awe na rahma na amsaidie, kama ni mke amsaidie mkewe kwenye baadhi ya shughuli za nyumbani. Manake kumsaidia mkeo ni katika amal ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiifanya nyumbani. Kwa hiyo kufanya kazi za nyumbani yani imechukuliwa kinyume, yani kufanya hii kumsaidia mke ama kufanya kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya, yaonekana sasa ndio yani ukiingia nyumbani wewe keti tukaa bosi. La, hii si sahihi, si sahihi, wala sivyo alivyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu almusta'an. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi imeonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali kwa viatu viwili, na imesihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam min sunanihi alqawliya walfi'liya kujuzu kuswali kwa viatu viwili, na ardhi hasa ikiwa ni ya mchanga ama changarawe ama ikiwa ni sehemu uwanjani, haina shida kuswali na viatu, bora tu viatu viwe visafi, havina najis yoyote. Na ikiwa ni sehemu ambayo kama sasa hivi kumetandikwa mabusati, basi mtu afaa avue viatu vyake ili asiudhi Waislamu na ili pia asichafue busati akaudhi watu, ikawa ni shida kusafisha. Lakini asl kwamba mtu aweze kuswali na viatu viwili ikiwa atapata wasaa huo. Nyumbani kwako mwenyewe umeamua kuswali na viatu, la bas. Uwanjani, la bas.
Kwa hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna faida mbili. Ama kuna faida ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali na viatu vyake makhsufataini vilivyokuwa vimeshonwa, na tumebainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivishona mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Tayib. قال حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن بن عيسى قال حدثنا مالك عن أبي الزناد عبد الله بن ذكوان عن الأعرج أعرج بن عبد الرحمن بن هرمز عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يمشين أحدكم في نعل واحدة لينعلهما جميعا أو ليحفهما جميعا أو لينعلهما جميعا أو ليحفهما جميعا. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi asema la yamshiyanna ahadukum fi na'lin wahida, mmoja wenu asitembee kwa kiatu kimoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataza mtu kutembea kwa kiatu kimoja na mguu mwingine hauna kiatu. Mtume akasema liyun'ilhuma jamia, ima avae viatu miguu yote, au liyuhfihima jamia, ama atembee miguu peku miguu yote. Kwa hiyo ni makosa kutembea na kiatu kimoja. Na hikma, maulama wametaja baadhi ya hikam nyingi, lakini mfano ama hikma maarufu ni mbili. Kwanza wakasema baadhi ya maulama ni tashabbuhum bishaitan, kwamba ni kujifananisha na shaitan. Na wakataja hadithi kwenye njia ya hadithi, turuq za hadithi, ina hadithi inna shaitana yamshi bin na'li alwahida, shaitan yatembea kwa kiatu kimoja. Lakini hii hadith kwenye isnadi yake hii ziada kuna Jaafar ibn Rabi'a na ametafarrad na hii ziada. Kwa hiyo hii ziada si sahihi kwamba shetani yatembea na kiatu kimoja, haijasihi, si ziada sahihi. Lakini hikma nyingine, na hii ndio hikma ambayo iko aqrab ila sawab, lialla yakuna dhulman lilbadan, ili isiwe dhulma kwa mwili. Tumekatazwa dhulma kwenye kila jambo, hata kwenye mwili wako. Hata kwenye mwili wako hufai kuudhulumu. Mguu mmoja ukauvisha kiatu, mwingine hukuuvisha viatu. Hiyo ni dhulma, umeudhulumu ule mguu mwingine. Kwa hiyo mtu ima avae vote iwe amefanya uadilifu, ama avue vote iwe amefanya uadilifu. Kama kuna jua utavaa kiatu kimoja, mguu huu wachomeka, mwingine umevaa viatu, umeudhulumu huu mguu mwingine. Na Al-Allama Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi, kama alivyotaja Sheikh Abdul Razzaq kwamba amenukuu kwenye Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud, kwenye kitabu hichi Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud, amenukuu kwa shekhe wake Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala wa rahimahumallahu ta'ala, amenukuu maneno kwenye kuweka jambo hili akasema, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil qaza'. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kwa nini watu kunyoa qaza, chinja. Yani mtu kunyoa baadhi ya kichwa na kuacha baadhi ya kichwa. Qala Sheikhul Islam, wa hadha min kamali mahabbati llahi wa rasulihi lil'adl, na hii kuonesha ukamilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake kupenda uadilifu. Fa innahu amara bihi hatta fi sha'ni al-insani ma'a nafsi, Allah na mtume wake wameamrisha uadilifu hata kwa mwili wako. Fanahahu an yahliqa ba'da ra'sihi wa yatruka ba'da, mtu akakatazwa kunyoa baadhi ya kichwa na kuacha baadhi yake, li'annahu dhulmun lirra's. Sheikhul Islam asema kwa sababu hii ni dhulma kwa kile kichwa, umekidhulumu, baadhi ya sehemu umenyoa na baadhi ya sehemu umeacha, hii ni dhulma kwa kile kichwa. Wanadhiru hadha, asema annahu naha anil julusi baina ash-shamsi wadh-dhill, na kama vile mfano wake mwingine Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mtu kuketi baina ya kivuli na jua. Ni sehemu nusu ya mwili wako wapigwa na jua, nusu ya mwili wako uko kwenye kivuli. Hii ni makosa kwa sababu ni dhulma ya mwili, ni dhulma ya mwili. Fa innahu dhulmun li ba'd badani. Wa nadhiruhu, akataja pia an yamshi ar-rajul fi na'lin wahida, mtu kutembea na kiatu kimoja. Hizi pia ni katika kudhulumu mwili ama kudhulumu mguu.
Na Al-Allama Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullahu ta'ala aliulizwa, mtu akamwambia, law kanat an-na'l thaniya ba'idatan anni khutwatan au khutwatayn. Mfano kama watu wengi utaona wakitoka msikitini, hilo kosa lafanywa na wingi. Amwambia kiatu changu mfano kiko mbali na mimi khutwa moja, yani cha kwanza kiko hapa, bahati mbaya kingine kimpigwa teke kiko mbele kidogo, hatua moja ama hatua mbili. Vipi? Afa amshi ilaiha bina'lin wahida, yani nivae kile kimoja kisha nikifuate step moja tu nivae chengine, yani navaa kiatu cha kwanza kisha napiga step moja ama mbili navaa kiatu cha pili. Vipi hivyo yafaa? Faqala Sheikh akamjibu Sheikh Ibn Baz akamwambia, in istata'ta alla tukhalifa sunna walau bi khatwatin wahida faf'al, ukiweza usikhalifu sunna hata hatua moja, hata hatua moja. Kwa hiyo kile cha kwanza kisongeze pale cha pili, uvivae vote, usianze kuvaa kimoja kisha kile chengine wakifuata, umedhulumu mguu hata kwa hatua moja, si sahihi. طيب. قال حدثنا إسحاق بن موسى قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن أبي الزبير عن جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يأكل يعني الرجل بشماله أو يمشي في نعل واحدة. Hii ni kama hadithi iliyotangulia, lakini kuna ziada. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mtu kula kwa mkono wake, kula kwa mkono wake ama kutembea kwa kiatu kimoja. قال حدثنا قتيبة عن مالك حاء، يعني تحويل الإسناد. وحدثنا إسحاق بن موسى قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Mtume asema, إذا انتعل أحدكم فليبدأ باليمين, mmoja wenu akianza kuvaa viatu basi aanze kwa mguu wa kulia. Wa idha naza', na akivivua, falyabda bishimal, aanze kuvua mguu wa kushoto. Faltakun al-yumna awwalahuma tun'al, iwe mguu wa kulia ndio wa kwanza kuvaa, wa akhiruhuma tunza, na wa mwisho kuvua. Yani ukianza kuvaa viatu wavaa kwa mguu wa kulia kisha ndo waja wa kushoto, na ukivua waanza wa kushoto kisha waja wa kulia. Yani wa kulia wa kwanza kuvaa, wa mwisho kuvua, kwa kukirimu mguu wa kulia. وقال حدثنا أبو موسى محمد بن المثنى العنزي قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال حدثنا أشعث وهو ابن أبي الشعثاء المحاربي عن أبيه أبوه سليم بن أسود المحاربي عن مسروق بن الأجدع عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب التيمن ما استطاع. Ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwapenda kuanza kwa kulia kwa kadri anavyoweza kwenye mambo ya kheri. Tulibainisha hii ni kwenye vitu visafi, ama kwenye vitu vichafu, ama vitu ambavyo havina kheri waanza na kushoto. Kama kuingia choni waingia na kushoto, kutoka msikitini watoka na kushoto, kwa sababu watoka kwenye kheri waenda kwenye mabalaa huko, kwa hiyo watoka na kushoto. Lakini kwenye kheri alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akianza na kulia, fi tarajulihi, akianza kuchana, wa tanaulihi, akianza kuvaa viatu, wa tuhurihi, na akianza kujitahirisha, ima kuoga ama kutawadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akianza na upande wa kulia. Qala hadathana Muhammad ibn Marzuq Abu Abdullah qala hadathana Abdurrahman ibn Qais Abu Muawiya qala hadathana Hisham an Muhammad an Abi Hurairah قال كان لنعل رسول الله صلى الله عليه وسلم قبالا. Kama tulivyotangulia, kiatu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ina qibal mbili, yani kiatu kimoja kina qibal mbili, ile ya kuingiza ziko mbili, yani ima yafarikisha gumba na hichi chengine, alafu kuna kingine ima chafarikisha vidole viwili na hivi vingine, yani ilikuwa kuna sehemu mbili ya kupitisha kuzuia ile vidole vyake mbili. Wa Abi Bakr wa Umar, na viatu vya Abu Bakr pia vilikuwa hivyo na vya Umar. Wa awwalu man aqada aqdan wahida Uthman, na wa kwanza kuweka hichi qibal moja Sehemu moja tu ya kushikilia gumba na hivi vingine ikaondoshwa ile ya pili moja tu, wa kwanza kuweka hivi ni Uthman radhiyallahu ta'ala anhu. Na hii kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivaa kwa ada, si ibada, kwamba ukasema ukatafuta viatu vya qibal mbili kwamba ni sunna. La, hii ilikuwa ni sabili la ada, la ala qasdi al-ibada. Lau ingekuwa ni ibada basi Uthman radhiyallahu anhu asingeiacha. Tayib, na nimalizie masala, Sheikh ameashiria masala ya at-tabarruk bil athar, ameashiria masala ya at-tabarruk bil athar za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumetaja viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumetaja yani nguo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hufu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyele za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, hizi athar ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam viatu vyake, nguo zake, tuweza kuzipata sasa hivi? Hii ni masala muhimu, manake aktharukum mutafausibikun, yani ahlul Facebook. Watu wengi hapa ni watu wa Facebook, watu wa mitandao. Kwa enezwa mingi huko kwamba viatu vya Mtume ndivyo hivi, watu wakatabarak tena kwenye picha haswa. Almuhim, hizi athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nguo, viatu, nyele, masahaba walikuwa wakijitahidi kuzihifadhi na wakitabarak nazo, yani yajuz kutabarak na athar za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna hadithi tulitangulia kuitaja, hadithi ya Ummu Salama. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha, yani Ummu Salama alikuwa na juljul min fidda, na chombo cha fidda alikuwa ameweka ndani yake nyele za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa mtu akipatikana na ain, yani amehusudiwa, amepatikana na ain ama ni mgonjwa, mtu hutuma chombo ama akaenda Ummu Salama akachukua zile nyele akatia kwenye maji akasukasuka ili ipate baraka yale maji ya nyele za nani, ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha mtu hunywa ama akatawadhia, mtu akapona biidhnillahi ta'ala, biidhnillahi ta'ala. Hii ilikuwa wakifanya, na yajuz kutabarak na athar za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo lilothibiti na ni ma'thur ani sahaba ridwanullahi alaihim na ani tabi'in lahum biihsan. Na lakini suali, je, athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam zipo toweza kuzipata sasa hivi? Hili ndo swali la kujiuliza, yani nyele zake, kiatu chake, je, vipo vapatikana? Kiukweli ni kwamba athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza zilikuwa chache, yani kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha athari kidogo sana, nyingi zilipotea, alizoziacha ni kidogo sana, kama ilivyokuja kwenye hadithi kwenye Sahih Bukhari, hadithi ya Amr ibn al-Harith asema ma taraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda mautihi dirhaman wala dinaran wala abdan wala amatan wala shay'an illa baghlatahu albayda wa silahahu wa ardan ja'alahu sadaqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa hakuacha dirhamu wala dinari wala hakuacha mtumwa wala kijakazi wa kike wala chochote, isipokuwa aliacha yule baghl wake, nyumbu wake mweupe na silaha yake na ardhi aliyoitoa sadaka. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hizi athar chache alizoziacha nyingi zilipotea, nyingi zilipotea, kila siku zinavyoenda ikawa zapotea. Mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana pete ya fidda, pete ya silver, lakini hii ilipotea mikononi kwa Uthman radhiyallahu anhu, kama ilivyokuja hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma kwenye as-Sahihain, kwenye al-Bukhari na Muslim, ittakhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khataman min wariq, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na pete ya fidda, wa kana fi yadi, ilikuwa iko kwenye mkono wake. Thumma kana ba'du fi yadi Abi Bakar, kisha baadaye baada ya kufa Mtume akaichukua Abu Bakar. Thumma kana ba'du fi yadi Umar, kisha baadaye akaichukua Umar. Thumma kana ba'du fi yadi Uthman, kisha baadaye akaichukua Uthman, hatta waqa'a ba'du fi bi'ri Aris, mpaka baadaye Uthman alikuwa ameketi kwenye kisima cha Aris, Akawa ameitoa izungusha zungusha hivi, ikamponyoka ikaingia pale kwenye kisima. Watu wakaitafuta siku tatu, haikuonekana tena, na ilikuwa imeandikwa Muhammadun Rasulullah. Yani imeandikwa vipi? Muhammad satr kwenye line, Rasulu line ya pili, Allah line ya tatu. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam khatam pete yake alikuwa yuitumia kufanya ni muhuri, ilikuwa ni stamp. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam pete alikuwa yuweka batn, yavaa kwa ndani hivi, haiketi kwa nje, kwa sababu alikuwa ni muhuri wapiga stamp nayo sallallahu alaihi wasallam. Pete hii ikapotea kwenye kisima cha Aris, haikuonekana tena. Na pia baadhi ya sababu ya kupotea athari nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni baadhi ya masahaba ilikuwa wengine wakiwa nazo wasema mimi nikifa nizikeni nazo. Alikuwa akiwa na kama mfano wa Sahl ibn Sa'd, alikuwa na baadhi ya athar vitu vya Mtume sallam, akasema nikifa mimi nizikwe navo. Na pia baadhi ya sababu ni vita. Wakati ilipokuwa vita na Tatar daula, wakati wa Daulatul Abbasiya, ile jubba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Tatar walichoma ikapotea hivyo. Na mengine ni kwamba hizi athar nyingi zimepotea, na ili mtu athibitishe kwamba hii ni athar hii kwamba ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni aje na isnadun sahih thabit, atuambie hii nimepewa na fulani na fulani amepewa na fulani na fulani amepewa na fulani na fulani amepewa na, ifike mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukitupa hiyo isnad, kisha hiyo isnad tuiweke kwenye mizani ya hadithi, je, hiyo isnad ni sahihi? Ikiwa hapo ndani kuna mtu muongo muongo, hatuchukui. Kwa hiyo kuthibitisha kwamba hii ni athari katika athari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye zama zetu ni ngumu. Kwa hiyo kwa ufupi, hakuna chochote kilichobaki ambacho mtu atahakikisha kwamba hii ni ya nani? Ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo msidanganywe, sura zikaenezwa kwenye mitandao kwamba hivi ndio viatu vya nani? Vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si sahihi, si kweli. Ama hizi ndio nyele za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Niliona sijui wapi video, sijui ni nchi gani ile, wafungua nyele za Mtume sallam, ilivyoandikwa, sijui kweli, lakini ilivyoandikwa kwamba zile nyele nyingi tena, akasema hawa walimnyoa kipara, yani nyele nyingi zafunguliwa kabisa, yani ukiziona zile nyele wajua Mtume alinyolewa kipara zikachukuliwa zote. Si sahihi, ni uongo. Hakuna chochote kilichobaki katika athari za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mtu kutabarak, yajuz kutabarak na athar za Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini sahihi hakuna. Kwa hiyo hakuna tena, na hii ni khas kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, haifai kutabarak na mwingine yoyote baada ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hata awe na nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, haifai kutabarak naye, bali wengine wakavuka mipaka mpaka wakafanya shirki kwenye kutabarak na Mtume sallallahu alayhi wasallam viatu vyake. Wengine wakatabarak, huenda si viatu, lakini wakavuka mipaka. Sema walamma raaitu ad-dahra qad haraba al-wara ja'altu li nafsi na'la sayyidihi hisna. Subhanallah, yani nilipoona dahar, zama zimepiga vita viumbe, na hii ni sababu dahar. Nilipoona zama zimepiga vita viumbe, ja'altu li nafsi na'la sayyidihi hisna. Au mshairi asema nikafanya viatu vya sayyid, yani sayyidul wara, yani sayyidul wara Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamfanya ndio hisna. Allahul musta'an. Yani kuna shirki, kuna ghuluu, kuna sabu dahar, yani mukhalafat kwenye beiti moja tu, mukhalafat tele. Kwa hiyo mtu hafai kutabarak isipokuwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama waliokuja baadaye mtu hafai kutabarak na chochote, si udhu wake, si athari zake, si chochote. Na mtu si mzuri kupenda kutukuzwa tukuzwa. Watu mwisho watafanya shirki na wewe ukifa. Usikubali watu wakutukuze tukuze. Man ant? Hii ilikuwa ni khas kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu wengine wapenda watu akiweka atengezwa na kibao eka mkono, watu akija wabusu tu. Ma hadha?
Yani mtu upenda kutukuzwa tukuzwa, mtu yaweka mkono watu wazima wabusu mkono aitwa tabarak. Tabarak una nini? Huna chochote. Kutabarak ni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo musifanywe watumwa na watu wengine, msiwe watumwa watu kwamba huyu sijui ni nani, mtu akambusu paka miguu, ana vumbi tele, atakutia TB bure. Usimbusu miguu, usimbusu mikono, mwache hivyo hivyo, mpe salamu kama alivyosalimiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Heshima ibaki, lakini watu wasinyanyue watu mpaka wakawapitisha daraja ambazo hawajafikia. Wallahu ta'ala a'lam. Kuna maswali. Alhadith naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yakula bishimali. Mtume sallallahu alaihi wasallam fassarta qawla bishimali, qulta hafidhu nahara an yakula ma dhakarta bishimali. Barakallahu, jazakallahu khair. Yani naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yakula ar-rajul bishimalihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mtu kula kwa mkono wake wa kushoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kula mtu kwa mkono wake wa kushoto. Na hizi ima wengine wafanya kwa kusudi, weza kumsikia mtu akwambia mimi siwezi, nishazoea. Yule alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam la astati', siwezi. Mtume na yajua yuwaweza. Mtume akaambia la stata'ta, wala hutoweza. Fashallat yaminu, mkono wake wa kulia ukapoza pale pale, kapoza pale pale, kawa haufanyi tena kazi. Sasa wewe chunga kukhalifu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hizi mambo ya kuvaa viatu, kuvua viatu, yani watu hata kuingia msikitini, wewe ukiketi pale kwenye kiti angalia watu wanavyoingia msikitini. Watu waingia tu, hawaangalii ameingia na kushoto, kulia, wengine hakuna cha dua, vurumiza tu. Wakitoka waangalie watu wakivaa viatu, hawana habari kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kila kitu. Iko mwanadamu kughafilika, sengine kusahau, lakini jitahidi ala qadri al-istita' ufuate sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kadri ya uwezo. Hata kule kuvaa viatu ni ajiri wapata, kule kuvua viatu pia ni ajiri wapata, ukikusudia kwamba wafanya vile kwa ajili ni mafunzo ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa tasimamia hapa, huu mlango nadhani itakuwa umeisha. Wiki ijayo tutakuja kuzungumzia khatam ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mlango khas wa pete ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.